Na nyoyo zenu zitatofautiana, hamtokuwa wamoja. Kwa hiyo waumini kama walivyo wamoja kwenye safu walivyonyoka, mpaka nyoyoni mwao wako wamoja hivyo hivyo, wamenyoka watu wa Muhammad. Sasa sijui kama Muhammad anao angalau 10% katika sisi tuliopo hivi sasa. Tarahum rukaan sujadan, utawaona wanarukuu pamoja, wanasujudi pamoja. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanashirikiana kwa umoja wao kutafuta fadhila za Mola wao na radhi zake. Simahum fi wujuhihim min athari sujudi, alama zao nyusoni mwao zinadhihiri, alama zao nyusoni mwao kutokana na athari ya kusujudi. Swala zao zinawafunza tabia njema na adabu. Dhalika mathaluhum fi taurati, huo ndo mfano wao waliosimuliwa tangu kwenye kitabu cha Taurati, kabla Muhammad hajaja wala hao wafuasi wake hawajaonekanwa. Walibashiriwa kwenye kitabu cha Taurati kwamba huyo nabii atakayekuja akhiri zamani, basi atakapoupata watu wake watakao Injili. Kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghlaza fastawa ala suqi, ni kama mti uliotoa kigogo chake kikajikita vizuri kigogo kile kwenye shina lililostawi kwenye ardhi, alafu kigogo hichi kikatoa matawi. Yujibu zuraa liyaghidha bihimul kuffar, mti wenyewe kwa ujumla wenye kuanzia shina, kigogo mpaka matawi, jinsi ulivyostawi unawashangaza sana makafiri, lakini unampendeza sana mwenye kuulima. Mwenye kuulima anafurahika sana na mti wake akiuona umestawi, lakini makafiri wanauchukia sana mti huu wakiuona umestawi. Lugha ya mfano, yujibu zuraa, huu mti wakulima wanaupenda, wanafurahika nao, unawavutia. Lakini mti huu huu liyaghidha bihimul kuffara, makafiri wanachukia sana wakiuona umestawi. Lugha ya mfano nayo vile vile, mti wenyewe ni Uislamu, wakulima ni Waislamu, mwenyewe mwenye shamba mwenye hiyo miti ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyeleta dini ya Uislamu. Sharaa lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan walladhi auhaina ilaika ila akhiri al-aya. Allah ndiye aliyekuwekeeni dini hii, alitaka muende mwendo huu. Kwa hiyo kapanda mti wake, wakulima wake, wapaliliaji wake na nani, ndo Waislamu wenyewe. Jinsi walivyoshikana wanatengeneza sura ya mti uliostawi vizuri sana. Lakini kafiri ambaye yeye kakatisha mawasiliano na muumbaji wake, hapendi kuona ukweli umesimama. Yeye anachukia sana akiona Waislamu wanapata nguvu, wanakuja juu au wanaishi vizuri kwenye dini yao. Kafiri yeye hapendezewi, anachukia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'ada alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima, amewaahidi walioamini na wakafanya vyema katika hao wafuasi wa Muhammad, walioamini na imani yao ikadhihiri katika matendo wakafanya vyema, Allah amewaahidi maghfiratan, atawasamehe kwa mule walimokosea kosea makosa ya kibinadamu, halafu wakakumbuka kutubu na kuomba msamaha, atawasamehe. Wa ajran azima, na amewaahidi ujira mkubwa kwa yale waliopatia na wakayatekeleza. Huo ndo utumishi wao ambao wanastahiki kulipwa ujira. Kwa hiyo hawapo bure tu watu duniani, wapo kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali, wamepewa majukumu mengi, kutekeleza majukumu kwa mujibu wa utaratibu waliopangiwa. Huyo aliyewapangia utaratibu ndo anaohifadhi kazi zao, akazitia maksi kazi zao na kaahidi kuwalipa ujira wao. Lakini wenye kufanya shughuli zao nje ya utaratibu wa huyu bwana, huyu Rahmani, hazikubaliwi kazi zao na hakuna cha kusamehewa katika makosa yao, na watakuwa na mwisho mbaya watakaporejea. Kwa hiyo kama ndo mnashindana kwa sababu ya tofauti zenu za dini, wao wakiitwa kwa Mungu hawataki, na wao wanakupigeni nyinyi kampeni mutoke huko kwa Mungu muwafuate wao. Allah anasema Msiwakubalie. Qul huwa arrahmanu amanna bihi, waambie huyo mwingi wa rehema sisi tumemwamini, wa alaihi tawakkalna, na sisi tunategemea kwake. Upinzani wowote mtakaotuonyesha, vurugu na fujo yoyote mtakayotufanyia, tunatawakal kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo atakayetusaidia, akatuhifadhi, akatukinga kutokana na shari za maadui zetu. Fasatalamuna man huwa fi dalalin mubin, mutatambua baadaye nani atakayekuwa yuko kwenye upotevu wa wazi, sisi au nyinyi. Sisi kujua kuwa ulimwengu una mwenyewe na tukaitafuta namna gani ya kuamiliana naye, tukaelewa yepi anataka tukatenda, yepi hayataki tumewacha. Sisi kufanya hivi ndo tumekosea. Na nyinyi mkaambiwa mumtambue huyo bwana, fanyeni atakavyo, mnakataa, muna yenu mnayofanya, nyie ndo mmepatia. Sasa kama nyie mmepatia, mtapata ujira wenu kwake mkirudi. Na sisi kama ndo tumepatia, ujira wetu ndo tunategemea tutapata tukirudi. Kwa hiyo sisi tunamwamini huyo kwa kiasi cha alivyojieleza kwetu, tumemwelewa, tumemtambua, tunatekeleza majukumu yetu kama alivyotupangia, na tunategemea siku ya kurejea akatulipe ujira wetu. Kwa hiyo karibuni, si muda mrefu, nyinyi mtajua nani kati yetu sisi na nyinyi aliye katika upotevu wa wazi. Qulu, semeni enyi waumini, amanna billahi, sisi kama waumini tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Nyinyi kama mmemwamini Allah, Waislamu, semeni mnapopigwa kampeni na watu wa dini nyingine, watu wa kitabu, waambieni hivi, qulu, semeni, muwajibu, yani watu wa kitabu, Mayahudi, wa Kristo, semeni hivi, amanna billahi, sisi tunamwamini Allah kwamba ndo muumbaji na mmiliki wa ulimwengu na vilivyomo. Jitihada zetu zote tunamtafuta yeye, tunataka tufanye kadiri yeye atakavyoridhika. Sasa wao watakutoeni huko kwa kwamba ni muabudu Yesu, mumuabudu nani, muabudu nani. Wao weshaharibu na nyinyi muharibu, nyote mkosee. Sasa nyinyi msikubali. Kulu, semeni, amanna billahi, sisi tumemwamini Allah muumbaji wa ulimwengu na vilivyomo ndani yake, tukiwemo na sisi tumeumbwa, tunamwamini muumbaji wetu. Wama unzila ilaina, na tunayaamini vizuri na tutayatekeleza yale yaliyoteremshwa kwetu. Tuna maagizo kwenye kitabu kitukufu cha Qur'ani alichopewa mtume wetu, kwa kiasi tunajua ni maagizo halali ya uhakika. Hayo tunayaamini, sio yetu sisi tu. Wama unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba, tunayaamini na maagizo ya Mungu ya vitabu halali alivyowateremshia Ibrahimu, Ismail, Ishaqa, Yaqubu wal asbati, na yale mataifa yaliyokuwa ya uadilifu katika matumbo ya Israeli. Huko kote tunajua walitumwa mitume. Mungu huyo huyo aliyemtuma Muhammad ndo aliyewatuma Ibrahimu, Ismail, Ishaqa, Yaqubu na mitume wote waliozalikana na ukoo wa Israeli. Wale waliotumia mwongozo halali kutoka kwa Mungu tunawakubali. Maagizo yao, suna zao tunazitambua. Sio hawa walioharibu vitabu na wakenda kinyume na mitume, lakini waliokuwa wakweli katika watu wao, sisi ni ndugu zetu, kwetu watukufu sana. Qur'ani anatuelekeza hivyo. Kwa si wabishi kwa jambo la Mungu, tunawajua watukufu wote walioshikamana na haki kuanzia mitume waliopita. Wao ndo wanakataa kukubaliana na ukweli. Hao watu wa dini nyingine wao wanakataa kukubaliana na ukweli. Sisi tuko kwenye haki, tunakubaliana na kila la kweli lililotoka kwa Allah akapewa mtume yoyote, hata hao mitume waliokuja kwenye mataifa ya Israeli. Sisi tunawatambua ni ndugu zetu na ni watukufu kwetu. Wama utiya Musa wa Isa, tunayaamini maagizo aliyopewa Musa na Isa pia. Sisi Musa kwetu ni mtu mtukufu sana, Isa kwetu ni mtu mtukufu sana, tunajali kazi yake na tunathamini mafunzo yake. La nufariqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun, hatutenganishi sisi baina yoyote katika watukufu hao, nasi kwa Bwana aliyewatuma hawa tunanyenyekea. Lengo letu ni kumwabudu Mungu halali, Mungu wa kweli, sio Mungu wa kutengenezwa aliyepandishwa daraja. Na watu wajanja sana wamemchukua Isa wakasema, ili hapa tupate nafasi ya kutawala ulimwengu, kuwatawala watu, kuchezea akili zao, huyu Isa tumpromoti huyu, tumpe ungu. Sasa Isa akiwa Mungu, sisi tutapata nafasi ya kujitengenezea mitume. Tena hapo ndo utasikia mtume wa Yesu Paulo, mpaka mtume wa Yesu Tobiasi atakayetoka Tandale, Manzese na kwengineko, pia atatoka mtume. Alimradi watu wajikweze tu. Lakini ukweli ni kwamba ulimwengu una mwenyewe, ndiye aliyeumba, na sisi hapa tumeumbwa, tulipaswa kusalim amri, kuyafuata maagizo ya muumbaji, sio mambo tupangiwe na watu kwa matamanio yao wao wenyewe. Kwa hiyo aya ziko kama hivyo. Qulu amanna billahi, semeni sisi tunamwamini Allah, wama unzila ilaina, na tunayaamini maagizo tuliyoteremshiwa sisi aliyopewa mtume wetu, wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata, na tunayaamini yaliyoteremshwa kwa Ibrahim, kwa Ismail, kwa Ishaqa, kwa Yaqubu na wale waliokuja katika matumbo ya Israeli, katika watu waliotumia vitabu vya kweli. Wama utiya Musa wa Isa, na tunayaamini aliyopewa Musa na Isa. Wama utiya nabiyuna min rabbihim, na tunayaamini waliopewa manabii wote kutoka kwa Mola wao huyo mmoja tunayemwamini sisi. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatubagui sisi tukasema fulani tunamtambua na fulani hatumtambui. Mitume wote ni mitume halali waliotumwa kwa Allah, sisi tunawakubali. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa huyo Allah aliyetuma mitume ndiko tunakonyenyekea. Qul huwa arrahmanu amanna bihi, waambieni huyo Allah mwingi wa rehema anayetufadhili, tunayetumia neema zake, sisi ndo tunayemwamini. Wa alaihi tawakkalna, na kwenye maamuzi yetu tunategemea kwake. Fasataalamuna man huwa fi dhalalin mubin, nyinyi kama mnabaki na ushindani wenu kaeni huko huko, baadaye si muda mrefu mutajua ni nani kati yenu na sisi aliye katika upotevu wa wazi. Qul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa, sema haki imekuja na batili haina nafasi, imeshatoweka. Haki ikija, batili inakuwa ni yenye kutoweka tu. Au qul jaa alhaqu wama yubdiu albatil wama yuid, waambie haki imekuja, batili haitoanza tena wala haiwezi kurejeshwa mara ya pili. Dunia sasa hivi ni mtu kutaka mwenyewe tu, lakini haki iko wazi inajulikana na batil iko wazi inajulikana. Kuchagua wapi niende, haya yanakuwa ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Anayeamua dunia ni mahala bora pa kuishi, kaletwa hapa starehe, akija kwenye Uislamu atajikuta Uislamu unambana sana, hayuko huru, itabidi aishi kama mtumwa, akubali kupangiwa, kuhalalishiwa, kuharamishiwa, kuamrishwa, kukatazwa. Anayejisikia awe huru hapa duniani afanye atakavyo, atoke nje ya Uislamu huko atakuwa huru kufanya atakalo, ataishi anavyopenda mwenyewe, maamuzi kichwani mwake tu. Lakini tunachozungumziwa, kuna siku ya marejeo, kuna siku ya malipo, kuna siku ya kusimamishwa mbele ya huyo bwana aliyetuleta hapa, na si kama katuacha yeye yuko mbali, anatufuatilia. Kwa hiyo fanya leo kile ambacho siku ya kukutana naye kitakufaa. Kama unajipenda, ukijisikia uko huru, unayaweza mwenyewe, ahlan wa sahlan. Halazimishwi mtu kuingia katika Uislamu. Mwenyewe mtu aelewe haki iko wapi, lipi ni kweli, akubaliane na haki na atekeleze jambo la kweli. Hakuna kulazimishana katika dini. Kutokana na muda, inshallah tutaishia hapa, tutakuja kuendelea na aya ya mwisho katika darasa ijayo. Aya ya mwisho ya Suratul Mulk inasema, qul araaitum in asbaha maukum ghaura, Muhammad, waambie watu, mnaonaje kwani nyinyi kama mtakuja kuamka siku moja duniani Maji yenu yote yamekauka. Faman yatikum bima'in ma'in, kama mnadai Mungu hakuna au mnadai nyinyi mnaweza mambo yenu wenyewe, aamue Mungu siku moja mumeamka asubuhi maji hakuna, kukavu kabisa kila pahala, nani mwingine atakayekuleteni maji ya chemchemi? Sasa mwenye kuumiliki ulimwengu hilo jambo kwake jepesi sana, mbona dogo mno. Unaweza kuamua akasema maji yote yakaushe, bombani ukifungua hayatoki, sema huko kikule imefungwa, ukaenda iwazi, lakini hamna. Mkienda Mindu hapo hakuna kitu, maji yamekauka. Victoria hakuna, maji yamekauka. Mito yote mikavu imekauka, visima hamna maji, yamekauka. Mwenyewe kaamua kwanza asitishe, si mnajiweza? Mmefikia kiwango cha kwamba mnajitegemea. Akiamua sasa afanye hivyo, maji tu azuie. Faman yaatikum bima'in ma'in, hebu semeni wenyewe, nani atakayekuleteni chemchem za maji yake yeye? Allah azuie, mwingine nani atakayekupeni maji? Bado watu watasema hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu, lakini ukweli ni huo. Mungu kajieleza kwetu kwa vigezo vya kimaumbile, tumtambue kuwa yupo na tujue kuwa ana uwezo mkubwa. Akiamua hapatoshi na kuwa. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqiqna bittaqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna.